Unaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, Mwenyezi Mungu alimfungua. Kule kumfungua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ni kumwandaa, ni maandalizi ya usafi, sio kama wanavyodhania baadhi yao, ni maandalizi ya usafi. Yaani Mtume alikuwa ni msafi, kwa sababu msafi ndio mwenye mafanikio. Mchafu huwa mara nyingi anakosa nini? Anakosa mafanikio. Na vile vile msafi, kwa sababu saa zote na wakati wote huwa anaishi katika nini? Katika msamaha, anaishi katika usafi wa kutokuwa na nini? Na madhambi, na ndio neema za Mwenyezi Mungu zinaweza zikatimia kwake. Sasa aya hii zinatufunza na zinatuonyesha wazi kwamba istighfar haina maana kwamba ni lazima wewe uwe na madhambi tu. Sahihi uwe na madhambi, lazima umuombe Mungu kwa sababu umebeba mzigo mkubwa. Mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufunza maneno haya, ambaye alikuwa hana madhambi. Mtume huyu anasema, wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilaihi fi yaumi akthar min 70 marra. Angalia maneno haya, anasema wallahi, mimi huwa namuomba Mwenyezi Mungu msamaha kila siku, si chini ya mara 70, si chini ya mara 70. Huyu ni mtume wa Mungu ambaye Mwenyezi Mungu amemfungua, hana madhambi, ambaye ukisema uangalie tabia zake, innaka la ala khuluqin adhim, kimaadili amekamilika. Na hii ni moja ya misingi ya nini? Kiucha Mungu amekamilika, lakini anaomba msamaha kila siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu istighfar na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna faida nyingi sana, kuna faida kubwa mno. Na ndio maana Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi, kwa kuunga aya hizi za Qur'ani na kumuunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, angalia maneno aliyoyasema kuonyesha istighfari si ya watu wenye dhambi tu peke yake.